Yeah. Msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, mimi ni Kaniban Ahmad, kama nilivyokuahidi katika simulizi iliyopita au kipande kilichopita cha kijana Mustafa alichokuwa akitupa kisa chake, nilikuahidi kwamba hivi suni nitakuwa na kipande cha pili ambacho hicho kitakuwa ni cha kuhitimisha simulizi yetu pendwa kabisa inayomhusu kijana Mustafa. Lakini pia ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, Ulimbo wa Simulizi unahitaji sana sapoti yako. Wewe unaosikiliza mkasa huu, nenda basi YouTube, kuna mikasa mingi kule. Kwanza kabla ya yote au kabla sijaendelea na kisa hiki, tafadhali ninakuomba subscribe channel yangu au channel ya Ulimbo wa Simulizi, kisha sikiliza simulizi moja baada ya nyingine. Usisahau kutupa komenti yako chini kwa kutuambia madhaifu yetu na mazuri yetu yote ambao unayaona kupitia kazi yetu tunayoifanya. Naam, mimi ni Kaniban Ahmad ambaye unaweza kunipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Na mwandishi wa simulizi hii akiwa ni Zuberi Maruma ambaye unampata kwa namba za simu 0673 56 45 53. Naam, sasa tunaendelea pale tulipoishia. Hivi ulishawahi kulala na kuota ndoto kisha baada ya kushtuka ile ndoto unajikuta kutimia pale pale, kila kitu ulichoota kuwa kweli? Jambo hili linamtokea kijana Mustafa, naye kuamua kushare nasi Ulimbo wa Simulizi. Ni mkasa utakaokuacha na kukusisimua, lakini pia utakuburudisha na kukufundisha. Kubwa zaidi, kupitia mkasa huu utakuacha mdomo wazi. Jambo la kuzingatia, ewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, usiache kusubscribe channel yako, lakini pia usije ukaacha kweli mdomo wazi kutokana na simulizi hii. Ila simulizi ni nzuri, ina mafunzo lakini pia inaburudisha. Sasa tuendelee. Sasa nifanyaje? Niwasiliane na ndugu yangu aloniita daa na kumjulisha anipe mawazo nifanyeje. Ajabu, kutoa simu ilizima, kuiwasha eti haikuwa na chaji. Hutaweza kutumia simu ukiwa huko Mustafa. Zuleikha akanambia kwa sauti ndogo tena ya msisitizo na kuzidi kuniweka katika maswali ya sintofahamu. Eti nikiwa huku sitoweza kutumia simu? Kwani huku ni wapi? Huku ni wapi? Hujui eh? Utajua hujui. Zuleikha akajibu kwa dharau, mdomo kaukunja. Sasa alishabadilika na hakuwa kwenye mzaha hata chembe. Punde yule mhudumu akarejea akiwa kashika sinia kama lile lile alilolishika wakati nikiwa ndotoni. Na nilijua chakula alichobeba na utamu wake, lakini nilijiapiza kutokula. Sikuwa tayari kula chakula cha majini, na nilijua tu ni chakula cha majini, na pale sikuwa katika ulimwengu wa kawaida. Mhudumu alifika na kuniwekea chakula changu mezani na kunikaribisha, kisha kunigeukia kwenda kumchukulia mwenzangu. Muda wote Zuleikha alikuwa akinitazama na kunisoma ajue ningefanya nini. Nilisema na nilikuwa na wazo la kutokula, ila nilijikuta nikitaka kuhakikisha ni chakula gani. Hivyo pasina ridhaa yangu kamili ya moyo wangu kuridhia, moja kwa moja nikajikuta nafunua sahani na kukutana na wali na rojo kama ndotoni. Muda ule ule mhudumu akamletea Zuleikha chakula chake ambacho nacho nilijua ni biriani, kwani si nilishakiona ndotoni. Na kweli kaka, kilikuwa ni biriani. Hamu fulani ikanikamata ya kula kile chakula, huku hofu ikinizuia kufanya kitendo kile. Sasa nafsi mbili zikawa zikishindana moyoni kwangu, kula au kutokula. Ila tamaa ilinizidi, nikajikuta nikila chakula kile, kitendo kilichompa furaha sana Zuleikha. Uwe ni nani na unanipeleka wapi? Kwa ujasiri nikajikuta nikimhoji mwenzangu, huku nikifakamia kile chakula kama sijala siku nyingi.
zilizopita, kama vile nilikuwa nina njaa ya muda mrefu sana. Mwenzangu hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu na kuendelea kula huku akinitazama kwa macho yake ya urembo yaliokuwa chambo kwa kijana yeyote rijali, nami sikujua kama nilinasa au vipi. Mudrik, ni kweli unijui? Nikashtuka tena. Mudrik? Mimi ni Mustafa na si Mudriki. Mudriki kivipi? Mimi siitwi Mudriki, ila naitwa Mustafa. Sikujui, na kama umenifananisha naomba uniache na unirudishe katika ulimwengu wetu. Sitaki matatizo na wewe. Baada ya kuongea maneno yale, Zulaikha hakunijibu kitu zaidi ya kutabasamu. Kila alipotabasamu, urembo wake kaka, kaka Zuberi. Majini ni warembo kaka. Oya. Hey. Yaani urembo wake Zulaikha uliongezeka, akang'ata lipsi na kuzidi kunichanganya. Ila kiukweli nilikuwa nikitetemeka. Nilikuwa nikitetemeka kaka. Kwani nilijua baada ya kumaliza chakula tungerudi garini na kukuta watu wote wamebadilika, wana sura mbaya kama nilivyoona katika ile ndoto ambayo kwa sasa niliamini zaidi ya 100%. Okay Mustafa, nimekuelewa. Maliza kula basi turudi garini. Bado tuna muda mchache, kukipambazuka inatakiwa tuwe tumeshafika mpenzi. Nikazidi kustaajabu. Kukipambazuka? Kivipi sasa na mida ile ilikuwa ni saa 7? Kwa nini? Kwa nilivyojua mimi? Kupambazukaje tena? Wakati nikiendelea kula, ghafla nikahisi macho yakianza kufumba, yaani usingizi mzito ukinivamia. Umenifanya nini wewe? Nilitamka kwa shida huku nikimtazama Zulaikha, nikimuona kwa mbali na tabasamu lake lile la kinafiki. Usingizi mzito ukanivaa, kichwa nikakipigiza mezani. Kwa mbali sana nikasikia kicheko cha Zulaikha, ila tayari nishapachikwa ndoto nyingine. Nilikuwa mganga, mbele yangu aliyekuwa binti alofanana na mama yangu, ambapo alikuja na shida yake kubwa. Ni mtoto. Hivyo baada ya kupandisha mashetani, mizimu ikanielekezea dawa kwa yule binti mbele yangu. Mumewe hakuwa na uwezo wa kumzalisha, hivyo iliniagiza dawa ambapo ilipaswa niipake sehemu zangu za siri na nimwingilie yule dada, hapo angepata ujauzito. Na mizimu ilinambia wazi mtoto huyu alitakiwa aitwe Modreki. Hivyo nilimwambia yule dada akakubali na tiba ikaanza pale pale. Nikamwingilia ile nafika mshindo, nikashtuka. Nilikuwa pale pale mezani, nikainua kichwa kumtazama Zulaikha. Umeelewa sasa? Miaka mingi nyuma mama yako alienda kwa mganga kuhitaji mtoto. Hivyo baba yangu alimpa wewe ambaye ulipaswa uje kuwa mume wangu na kiti wetu. Alimwagiza mama yako akuite Mudriki, ila mama yako alienda tofauti na maagizo akakuita Mustafa. Ila wewe si binadamu, wewe ni jamii yetu, japo huna uwezo wetu, kwa kuwa mama yako ni binadamu na nimekuja kukuchukua na nakupeleka kwetu ujinini. Hapana, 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 siko tayari kwa hili. Ushindwe na ulegee, najilinda na sheitani ulaaniwe. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim. Nilikemea huku nikisoma sura Ikhlas 3, Suratul Falaqi, Suratul Nasi. Yule jini akaanza kupiga kelele, ghafla akatoweka. Nami nikazinduka pale pale Kumbe ile yote ilikuwa ni ndoto na bado nilikuwa sijasafiri na asubuhi ndo nilitakiwa nisafiri. Nilikuwa chumbani kwangu, mwili wote uliloa jasho, ila ile harufu ya manukato niliisikia vizuri sana. Kutazama muda si ni saa 11 kasoro. Sikutaka kulala tena. Niliamka na kwenda kuoga, kisha nikawaza kwenda msikitini. Hapana, niliogopa, nikaswalia hapo hapo nyumbani. Baada ya kumaliza kuswali, sasa nikaitafakari ile ndoto. Je, ni ya kweli au ni ndoto tu? Ndoto ndani ya ndoto na zenye kufanana? Hapana. Niliamini hapa kuna kitu. Nikaichukua ile tiketi na kuitazama vizuri, nikawaza nisafiri au nigairi. Hapana, nisingeweza kusafiri asubuhi hii. Lazima nichunguze hili kwa kulipatia mwafaka. Sikutaka kuamini au kuchukulia kuwa eti hii ni ndoto ya kawaida, ila niliamini ule ni uongo, kwa kuwa baba alikuwa na watoto wanne, mimi na wadogo zangu watatu wa kike. Kama asingekuwa na uwezo wa kuzaa hao watoto, angewapata wapi? Basi kulipokucha niliwasiliana na mtoto wa mjomba na kumweleza kuwa nisingeweza kuja, mambo yameingiliana mpaka nitakapomwambia tena. Nilielekea nyumbani kwa wazazi na kuonana na mama, nikamsimulia ndoto ile, naye alishtuka, ila aliniambia hapana, ukweli hajawahi kwenda kwa mganga na mimi ni mtoto halali wa mzee Ali. Alinishauri nimueleze na baba yangu, mwisho tukaenda pima DNA iliyothibitisha yule ni baba yangu kweli. Nikang'amua jini lile lilikuwa liongo na lilikuwa na nia ya kunichukua na kunipeleka kwao kwa uongo ule, niwe na chembechembe za kijini nisiwe na uwezo hata kidogo. Hapo kweli niliamini alitaka kunipiga. Majini ni waongo sana na wasanii pindi wakiwa na malengo yao dhidi ya sisi binadamu. Kaka Zuberi, nataka uambie wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, lakini mwambie Kani mwenye sauti ya mamlaka, sauti yake ni ya kutawala. Mwambie atakapofikisha simulizi hii aweze kuwaambia wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi kwamba majini ni waongo sana, lakini pia ni wasanii pindi wakiwa na malengo yao dhidi ya sisi binadamu. Tuweni makini na tumtegemee Mungu kwa kila hali. Basi kaka Zuberi, wiki mbili baadaye nilikata tiketi tena na kusafiri kuja huku Darul Islam. Alhamdulillah, sikukutwa na masahibu yeyote, ila ikabaki kumbukumbu ninayoikumbuka na sitakaa nisahau kamwe katika maisha yangu. Japo haikuwahi kunitokea tena. Kijana Mustafa amefikia hatma ya simulizi yake. Basi kijana Mustafa ndivyo alivyomaliza mkasa wake wa kusisimua namna hii. Bila shaka msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, ni matumaini yangu umejifunza na kuupenda pia mkasa huu. Mwisho wa mkasa huu ndio mwanzo wa simulizi nyingine tamu mpya na za kusisimua. Kuwa karibu na Ulimbo wa Simulizi tamu kwa simulizi tamu za kusisimua. Asante. Mimi ni Kaniban Ahmad ambaye unaweza kunipata kwa namba za simu 0717 72 21 81. Lakini pia bila kusahau mwandishi wa simulizi hii aliyemnasa kijana Mustafa na kuleta kisa hiki chenye ukweli uliomtokea kijana, japo ilikuwa katika mfumo wa ndoto, lakini ni ukweli alitakiwa kuchukuliwa na majini. Yeye huyu ndiyo mwandishi gwiji na nguli ambaye ananipa mamlaka ya kuingiza sauti ya mamlaka katika simulizi hii ya kijana Mustafa. Nami napenda wewe msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi uendelee kuburudika, mimi nikiwa na taradadi kukuletea vitu vipya na ladha ya sauti hii. Zuberi Maruma unaweza kumpata kwa namba za simu 0673 56 45, lakini mwisho ni 53. Asante na chao.